Mtoto, kuna kitu kinanidisturb hapa muda mrefu. Na anafahamu mtoto ambaye ana mguu unatakiwa ukatwe. Mguu. Ni mtoto wa nani? Mguu wanasema unatakiwa ukatwe. I don't know umeoza umekuwaje mguu. Hello? Na najua mtoto mguu unatakiwa ukatwe kwa sababu kuna alama Mungu ananionyesha hapa ya ajabu inanisumbua. Okay, hata kama hujui unatakiwa ukatwe lakini umeoza, like umeoza hivi. Mguu. Kuna mguu hapa nimechorewa hapa na malaika. Huu hapa. Umeona huo? Toa. So Mungu ananiambia kuna mtoto atakatwa mguu. Unajua kwangu mimi hakuna kitu kinachokuja bahati mbaya. Anything kina maana. Now, ni mtoto wa nani sasa wewe?
Wa marehemu kaka yangu.
Nani anamtunza?
Haijajulikana bado mtu wa kumtunza kwa sababu amefariki miezi miwili iliyoisha.
Okay, anaishi na nani mtoto?
Anaishi na mama yake.
Kaoza mguu.
Haujaoza ila ni kwamba waliufanyia operation kwamba alizaliwa ana mguu mfupi.
No, no, no. No, no, no.
Lakini unatoa funza.
Hicho ni kitu kingine. Mguu unaoona hapa Mungu ananiambia umeoza.
Alivyowekewa chuma ukawa kama unatoa funza na uchafu na usaha.
Sasa sikuoza. Wewe naye wewe ni Mtanzania, nitakufuata chavaa mkubwa. Okay, chukua mafuta njoo kwenye huo mguu. Alafu atapona huko kwaliko.
Oh yes.
Oh yes.
That's a leg. Na mnaona hapo palipo na hiyo hicho kitu kama umeingia hivi. Kama dada anamjua mtoto vizuri utakuta hapo hiyo sehemu hiyo ndio ina operation. Kama anamjua vizuri mtoto. Hii hapa unaona? Ndio kuna operation hapa.
Ni kweli chief.
Eh? Ni kweli?
Ni kweli chief.
Ehe.
No.
Prophesy, chief.
Una picha yake? Una picha yake?
Ninaye. Ninaye.
Una picha alikuwa ameweka bandage au nini?
Alikuwa amefungwa chuma, ninayo. Sasa sijui kama chuma kitaonekana.
Angalia. Yaani Mungu anamtumiaga mtu ambaye hata kadogo anakaconsider.
Oh yes.
Anza kujenga hiyo behavior.
Oh yes.
As long as wewe ndio unayemjua umeconfirm, hata mtu asipoamini sio mtoto wake wala sio ndugu yake.
Ndio. Oh yes.
As long as wewe mhusika umeconfirm na umeweka mafuta, wherever huyu mtoto alipo be healed in Jesus name.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive.
How to see.
Go.